Nyumbani nikakimbilia kwa mama. Sasa nikaenda kukaa huko, zile dawa nikaachana nazo. Nilipoachana nazo, ile hali ya kuwa naona kizungu kizungu
Kizunguzungu.
kizunguzungu nikawa siioni tena.
Kizungu hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nikawa siioni tena. Alafu baada ya kwenda kule kwa mama, maana akili sasa ilikuwa imeharibikiwa, imeharibikiwa sana akili, nikawa nakunywa pombe, ndio zile za kununua madukani, nikiwa pale kwa mama Tunu pale, nikawa natumia zile pombe. Sasa lakini namshukuru sana Mungu, namshukuru sana. Nilipookoka tu ndo niliachana na hivyo vitu, lakini na ile hali ilitoweka. Lakini baada ya kufika hapa nilianza kuhisi kinanili kizunguzungu, kichefuchefu, nikaanza kujiuliza nini nini, nikaanza kukumbuka sasa kutokana na lile somo alilofundisha baba. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili ya wiki ile iliyopita, nilitapika sana siku hiyo, nilitapika baada ya kucheza sana sana ile hiyo jioni, nilitapika, sio kawaida, nilitapika sana. Nikaona hata mwili umekuwa mwepesi, ile na ile hali ya kuona kizunguzungu siioni tena. Namshukuru sana sana Mungu na hilo somo, ninamwomba sana Mungu azidi kulifungua, na ninamwomba sana Mungu lile somo nizidi kulitendea kazi. Haikuwa rahisi, yaani haikuwa rahisi kabisa mimi kuwa hivi. Ninajiuliza ningekuwa wapi sasa mimi kama ningebaki huko, kama kweli bangi mimi nilizivuta, kama pombe kweli mimi nilipitia, uzinzi, ukahaba, jamani, nani nafikiri yani Mungu ni mwema sana. Namshukuru sana Mungu na kutokana na hili somo la baba, nakushukuru sana baba kwa ajili ya somo hili. Najua na naona kwamba Mungu alikuwa na makusudi makubwa sana na mimi kunileta mahali hapa. Nashukuru sana sana sana. Vitu vingi nilikuwaga sivielewi kwamba naumwa umwa kwa ajili gani, lakini nimekuja kuelewa ni kwamba makosa makosa. Ndio maana sasa nikaanza kuyakumbuka nilifanya mangapi, nimekosea kule nyuma, niliwahi kufanyaje?
Dhambi, dhambi.
Haya, baada ya kufundishwa lile somo nikaanza kukumbuka niliwahi kufanya hivi na hivi, nikaanza kumwomba Mungu, naomba unisamehe kwa sababu yani kama mabangi, yani kama mapombe, yani nilikuwa navutishwa, sio nilikuwa kwamba ninavuta kwa kupenda mimi mwenyewe, ni kwa ajili ya wazazi, kwa kuenda kule kwa waganga kuniletea zile dawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini